Majina naitwa Amos Kiteleja, ni mratibu wa chanjo mkoa wa Mwanza. Na hii kampeni inahusisha utoaji wa chanjo ya kuzuia ugonjwa wa surua na ugonjwa wa rubela. Kwa hiyo ni chanjo ambayo tunatoa sindano moja kwa hawa watoto, ni kutokana na kuhakikisha kwamba tunahitaji kwamba hawa watoto waweze kupata kinga ama tunaongezea tunapata toa chanjo ya sindano ya kuzuia ugonjwa wa surua na rubela kama nyongeza ili kuweza kuimarisha kinga zao dhidi ya ugonjwa wa surua pamoja na rubela. Tunaposema surua rubela, haya ni magonjwa mawili tofauti ambayo yana dalili za kufanana sana. Ugonjwa wa surua ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya ugonjwa wa surua, na rubela ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya rubela. Kwa hiyo ni magonjwa mawili lakini yanafanana sana kwa dalili zote. Utakuta kwamba hawa virusi wa aina mbili ama haya magonjwa mawili yana kwamba mtu anapougua anakuwa na homa, anakuwa na vipele, macho yanakuwa mekundu, anaweza akawa na mafua, na utakuta kwamba yani hizi dalili zinafanana kwa wote wawili. Lakini cha msingi tu ni kwamba ili tuweze kutambua, huwa tunachukua sampuli kwa ajili ya kupeleka kwenye maabara, sampuli ya damu tunapeleka kwenye maabara ili wakaweze kutofautishia kwamba huyu mtu alikuwa anaumwa ugonjwa gani kati ya surua ama rubela. Magonjwa haya kwa sasa hivi, ugonjwa wa surua kwa sasa hivi inaonekana, kwa mfano kwa mwaka jana tulikuwa na hilo tatizo, wagonjwa kadhaa tuliweza kuwapata na miongoni mwao wengi wao walikuwa hawajapata chanjo. Kwa hiyo kutokana na kwamba watu hawakupata chanjo ndio wakaugua. Sasa tumeamua kufanya kampeni kubwa ili kuweza kuimarisha kinga za wale ambao walikuwa hawajachanjwa au wamechanjwa, hata kama wamechanjwa. Kwa hiyo tunaweza kutoa ili kuweza kuimarisha zaidi kinga zao za mwili. Kwa hiyo magonjwa haya ni hatari sana yanapotokea katika jamii, na kama endapo kama jamii ama kama watoto hawatakuwa na kinga ya kutosha, kinachotokea ni kwamba madhara makubwa hayo yanatokea. Kwa mfano ugonjwa wa rubela. Ugonjwa wa rubela ukimpata kwa mfano mama mjamzito, kuna athari kubwa sana kwa mtoto ambaye aliyeko kule tumboni. Moja ya athari kwamba yule mtoto anaweza akazaliwa na mtindio wa ubongo, na vile vile ana matatizo, anaweza akapata matatizo ya moyo, na vile vile matatizo kwa huyu mama ama kwa huyu mtoto ambaye yuko tumboni, anaweza akapata matatizo ya kutokusikia. Kwa hiyo ugonjwa wa rubela ni ugonjwa hatari sana ambao unaweza kuleta madhara makubwa sana katika jamii. Na ugonjwa wa surua na wenyewe madhara yake ni makubwa kwa sababu ushambulia hata macho, anaweza akapata upofu na anaweza akapata hata kufariki, anaweza akafariki. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo ni hatari katika jamii yetu. Ndio maana tumeamua kufanya hii kampeni kwa nchi nzima kuweza kuchanja hawa watoto ambao ndio wanaathirika sana kuliko watu wazima. Japokuwa magonjwa haya mawili ya surua na rubela yanaweza akampata mtu yeyote, awe mtu mzima awe mtoto. Kwa kweli ni magonjwa ambayo ni hatari, ndio maana tunatafuta njia ya kuweza kuyazuia ili yasiweze kuenea katika jamii zetu. Kwa hiyo endapo katika jamii haya magonjwa yakitokea, tuna madhara mengine makubwa, tuna athari za kiuchumi kwa sababu madawa yanayotumika, muda unaotumika kutibu. Kwa hiyo tutajikuta kwamba kama tuna wagonjwa wengi, maanake muda mwingi utatumika katika kuhudumia, hata familia haitazalisha masuala ya kiuchumi kuweza kufanya kazi zake. Kwa hiyo itabidi kukimbizana kwenda kutibu, kutibisha hospitali kuna kule, kuna fedha zitakazotumika kwa ajili ya kutibu. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hata familia zinapata shida za kiuchumi. Kwa hiyo ili kujiweka kwenye usalama zaidi, wote tutatoa chanjo, awe aliugua hajaugua, hatuwezi tukajua kama aliugua. Kwa hiyo na vile vile hata kama alipata chanjo ya hii ya kuzuia ugonjwa wa surua na rubela mwezi uliopita, miezi miwili iliyopita, miezi mitatu, mwaka mmoja uliopita, tunawakaribisha kwa sababu ni chanjo ya nyongeza, haina madhara na hakuna tatizo lolote ambalo litakaloweza kujitokeza. Ni chanjo salama kabisa. Kwa mkoa wa Mwanza tumelenga kuchanja watoto 762,858. Kwa hiyo kila halmashauri kulingana na idadi yake ya watu. Kwa hiyo kuna malengo ambayo serikali imetupatia tuweze kuwafikia, ambao ni watoto wa kuanzia umri wa miezi 9 mpaka miaka 4 na miezi 15. Kwa hiyo wote hapo katikati tunawachanja, kwa hiyo tutaweza kuwafikia